Mtani wa Yanga hapa mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-0. Hongera kwanza, amepata ushindi dhidi ya Namungo na sasa amebakiza michezo kadhaa. Wengi wanasema kwamba Young Africans amebakiza michezo mitatu, wengine wanasema Young Africans amebakiza michezo miwili. Kwako wewe unazungumziaje hoja hii?
Michezo ni miwili. Tarehe 8 nimeshacheza mpira. Kwa kifupi mimi Simba nishacheza naye. Sio kusema sichezi na Simba. Nishacheza na Simba. Yeye akuja akaniogopa. Kwa hiyo wanavyosema mwezi wa 6 tarehe 15 mimi siingizi timu. Nitaingizaje timu? Yaani unavyosikia nyuma mwiko. Unakisikia nyuma mwiko ndo Yanga. Yanga akiamua raki hakuna wa kuingilia. Na unavyoona Yanga inaandamwa na mpaka kule FIFA. Sisi tunasimamiwa na kitu hiki. Mungu peke yake ndo anaisimamia Yanga. Lakini sisi Yanga tumeshamalizana koro. Wallahi wa billahi nife kafiri. Wana Yanga navyo wajua mimi. Hatuingizi timu. Hatuingizi timu. Yaani Yanga imeshagoma, imeshagoma. Yanga hii ndo Yanga unaoisikia. Yanga wakiamua rao. Sisi ndo wenye nchi, sisi ndo wananchi. Sio kusema eti hatuchezi na Simba. Tarehe 8 tumeshacheza na Simba. Kwa hiyo tunachokitaka kwa CAF au kwa FIFA au kwa CAF bodi ya ligi, tunataka pointi zetu hizi na magoli haya matatu. Tupo. Yaani mechi sisi tushamaliza. Hilo ndo swali langu.
Pengine labda kwako kifundi zaidi au kisoka, haitakuwa na athari kwa upande wenu Young Africans kama mambo yakiwa tofauti mara baada ya siku ya tarehe 15 mwezi wa 6 kama ikitokea hamtocheza, itakuwa athari kwa upande wa Young Africans Club na mashabiki kwa ujumla?
Inategemea na timu and ground. Yanga ina washabiki wengi. Hata wakishusha daraja bado itakuwa juu. Yaani hata Yanga wakisema shuke daraja la mwisho bado atakuwa na watu. Ina hela, ina watu. Usione Yanga sisi tunaongea, kuna watu wakubwa wamenyamaza, wakubwa wanapenda Yanga kweli, wakubwa sitaki kuwataja. Wengine wako Marekani bado hawajaingilia hili swala. Sio umenielewa? Tunavyosimama tunasema nyuma mwiko. Sasa wao wako wakilianzisha Simba atashindwa kwa kuwa sisi tarehe 8 tuliweka kikosi. Wao wakasema eti mbuzi mbuzi. Tukaandika barua kwa kasi. CAF akaisoma kaona Yanga atashinda. Rudidi and ground. Wae tarehe 8, tarehe 5, 15 mnacheza mechi. Sisi tunachokitaka pointi zetu 3. CAF tunaambia ni nani bodi ya ligi na TFF tunataka pointi ngapi? 3. Hii ndio Yanga tunaitaka. Na lingine, huyu injinia amesajili kikosi kikubwa. Ajue kwamba wachezaji wa Yanga wanavyozidi kuperform wanapata maadui. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, kila mchezaji wa Yanga anunue gari ambayo ingili sasa. Tuna maadui. Tena huyu Aziz Ki huyu anunulie kabisa Bugatti ambayo ingili sasa. Awekwe na maboni kadi 10. Huu mpira sio wa kawaida. Mimi tangu nizaliwe sasa hivi na miaka 80 sijawahi kuona Yanga na perform hivi. Sijawahi kuona pasi nzuri. Hii Yanga inatupa raha, Yanga inatufurahisha. Watu tunavyoona tunadaiwa mikopo, kausha damu, hatuna riba, vyuma vinatusumbua, hata hela ya kwenda kunywa bia hatuna. Lakini unavyoangalia pasi za Yanga, rura zile, mpira umeenda shule. Tumetoa watu academy kama Aziz Ki. Yanga inakuja inatusuhuza, inatufurahisha. Unavyokaa kwenye benchi unaiangalia Yanga, ila yako haiharibiki. Unataka nini mwana Yanga? Mwana Yanga unataka nini? Hii ndo Yanga. Yanga raha. Umemwona Aziz Ki? Lile limguu moja lile sasa na kikosi chote cha Simba. Unaniambia nataka wana Yanga raha sora. Watu unamwona Dube na wapia wallahi wa billahi. Dube na goli 13 au 15. Dube ndo anachukua kiatu. Mechi ya nani ya nani Dodoma Jiji. Mzize peke yake anatupia 5. Yaani kiatu kinaenda Young Africans.
Kiatu kinaenda Young Africans.
Nakwambia na kuhakikisheni mimi najua mipira. Mimi nikikwambia kitu na uhakika Dube anachukua kiatu. Huyu namba 9 hajawahi kutokea duniani. Jamani wana Yanga, Dube tunaye, tunatamba naye na tuna enjoy naye. Huyu ni mchezaji bora, ndo hatari. Hakuna Afrika kama Dube namba 9.
Asante sana.
Na mimi.